Saa hii naonyeshwa mwalimu. Nani mwalimu nyumbani? Nyumbani kwenu mwalimu anafundisha darasani. Na? Okay, unamjua huyu? Umekuja naye. Yaani hapa naonyeshwa walimu kwao, afu naonyeshwa watu TRA wahasibu wana
TRA.
na na ulikuwa unafanya kazi TRA.
Ni mimi nilikuwa nafanya kazi TRA.
Sasa hivi haufanyi.
Nimeacha.
Umeacha mwenyewe, umeachishwa.
Nisielewi vizuri.
Tutaongea. Yaani hapa namgusa huyu dada, naonyeshwa vitu vikubwa sana. Naonyeshwa walimu, lakini pia naonyeshwa kwa habari ya uhasibu, fedha nyingi, yani.
Ni orphan niliwachukua wako wanne, anakaa nao, niliwachukua toka wadogo.
Ndio.
Anasoma CBE.
Ndio.
Lakini last time kila kitu kimecollapse, nimeshindwa kuelewa.
Okay. Anaitwa nani huyo? Ambaye vimecollapse vitu vyake?
Mimi na mume wangu.
Wewe na mume wako.
Yes.
Sasa Mungu ana sababu kukuona wewe, na maana yake kuna kitu anaenda kukifufua kwenye maisha yako. Sogea hapa. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya sana, na kuna aina ya maisha anaenda kuyarudisha. Kuna kitu walikucheza tu kidogo, lakini hatujachelewa bado. Hatujachelewa, tuko ndani ya wakati. Naona Mungu anaenda kurudisha ambavyo umenyang'anywa. Kuna mtu anaviishi na ni mwanamke. Yaani ni mambo tu ameyatengeneza, lakini Mungu anaenda kutoa na kurudisha. Toa na kurudisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii narudisha uwezo wa dada huyu ambaye amenyang'anywa, uzima wa dada huyu aliyonyang'anywa, nyota yake aliyonyang'anywa, nafasi yake aliyonyang'anywa, mahali alipotolewa. Yes. Yes. Rudisha hiyo nguvu. Rudisha hiyo nguvu. Hiyo nguvu. Yes. Mlichomnyang'anya dada huyu na mume wake, baraka, uzao wake, hatima yake. Achia, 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 achia. Uliyefunga. Uliyefunga. Achia, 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 achia. Yes. Jivuna na yake mauti. Uchawi ulifu. Aha, achia. Mwachie mama huyu. Mwachie. Achia nafasi yake. Achia kazi yake. Achia baraka zake. Achia ndoto yake. Achia kibali chake. Achia na kuona. Uliyesema nimemwachia maumivu, leo unatoka leo ndani yake. Unatoka ndani. Uliyefunga nafsi, uliyefunga maisha yake. Atoka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje, jifue ndani yake. Jifue ndani yake. Uliyesema nitamuonyesha. Uliyesema nitamkomoa. Uliyesema nitamng'oa. Uliyesema nitamtoa. 1, 2, 3. Jina Yesu Kristo. Kwa jina Yesu Kristo. Uliyefunga baraka zake, uliyefunga maisha yake, uliyekalia nafsi yake, leo ninakung'oa, leo ninakuondoa, leo ninakutoa, leo ninakuondoa, nakuondoa, nakuona vizuri, nakuona, nakutoa moyoni mwako, nakutoa kwenye sura yako, nakutoa kwenye kazi yako, nakutoa kwenye maisha yako. Haya, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Nafungulia hatua za dada huyu aliyefunga visigino vyake, akamwekea roki ya ndoano, amemfungia nyuma asiende mbele. Hiyo roki ninaiona ya ndoano, naitoa, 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 naitoa kuanzia saa hii. Naitoa hiyo roki kwenye miguu yake iliyokamata mshipa mkubwa wa hatua, mguu wa kulia. Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Namrudishia kibali dada huyu, mvuto, neema, neema, neema kwa jina la Yesu Kristo. Asante, simama juu. Kaskazini, uliwahi kuishi kanda ya Arusha huko?
Yes.
Huko.
Ndio, nimezaliwa Moshi.
Umezaliwa Moshi. Wakati natoa kitu kinasa hapa kama ndoano kwenye mshipa hapa, naona Arusha kaskazini.
Niliumwaga na nyoka kwenye kisigino.
Uliumwa na nyoka kwenye nini?
Kwenye kisigino kwa darasa la sita toka hiyo.
Ukiwa na 6. Yaani wakati natoa hicho kitu naonyeshwa Arusha, Arusha. Kwa jina la Yesu Kristo, aliyetuma achukue hatua, atachukua tena. Atachukua tena. Atachukua tena. Atachukua tena. Atachukua tena. Hatua zake kuanzia saa hii. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Rudisha hatua zake na baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Fedha ambazo zimezuiliwa. Kuna hela unaidai?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Naomba nadai.
Hela nyingi Mwanzo university na mimi.
Hela nyingi. Naiona hiyo hela. Hiyo hela ninainasua ilikofungiwa na uwezo mbaya. Naitoa hiyo hela, naitoa hiyo fedha. 1, 2, 3. Hela iachiliwe ya familia, hela ya miradi, hela ya maendeleo, iachiliwe kwenye mikono yao. 1, 2, 3. Jina Yesu Kristo.
Jesus, thank you.
Mungu anaenda kufuta machozi na anaenda kuandalia nafasi nzuri. Mnaenda kuinuka tena kwenye familia, mnaenda kufanikiwa, mnaenda kuongezeka na Mungu atakushangaza. Leo tarehe 20, tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, kuanzia sasa Mungu akurudishie baraka za familia ambazo zilikuwa zimezuiliwa, awarudishie kibali cha familia cha kuwa kwenye position nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na nyota yako naiona kimataifa mpaka mataifa ya Ulaya. Una ndugu ambaye aliwahi kuishi mataifa ya Ulaya?
Tumeshaishi South Africa, Cape Town.
Umeishi South Africa, Cape Town pale.
Sasa last mwanangu nimemzaa huko.
Umemzalia huko Cape Town.
Exactly.
Mungu anaenda kushangaza. Naona nyota ya kimataifa. Mungu anaenda kupeleka viwango vingine tena. Anaenda kukutambulisha katika baraka kubwa. Maana yake ndani yako ni nyota ya kimataifa. Nyota yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae tena, nyota ya mume wako ikang'ae tena, nyota yenu ikang'ae tena, nyota yenu ikang'ae tena, nyota yenu ikang'ae tena. Alikuwa ameizika huku Tanzania, ninainasua nairudisha juu yenu ikaonekane na ikavute mambo mazuri kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Barikiwe sana. Baraka ziwe juu yako. Asante Roho Mtakatifu. Namfungulia binti huyu maisha yake ataishia njiani. Mauti, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Ulikofungia kwa jina, umefungia kupitia jina lake. Hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina. Na mvua hilo jina. Yes. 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 Yes, achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Hilo jina hilo ambalo limemzuia asiende. Alafu namtafuta kwenye masomo sana. Naona masomo yanatafutwa sana. Nafasi yake inatafutwa sana. Unamjua na huyu?
Ni binti yangu wa pili.
Binti yako wa pili.
Yes,
Masomo yake yakoje?
Amemaliza form 4 mwaka jana pale Leki.
Ndio. Ana upinzani sana kwenye masomo.
Exactly.
Kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako linaitwa jina gani?
Glory.
Esther Glory.
Exactly.
Kuna mtu aliyewahi kuishi nyumbani kwenu kwenye familia, kwenye ukoo? Jina la Esther.
Jina la Esther ni jina la mama kwangu, mimi nikasema namuita Glory.
Mwinue juu. Sasa wewe una kitu kikubwa sana, maana hicho ulichokikataa ni kitu halisi. Ni kitu nini halisi?
Yes.
Sio kila mambo ya mtu utayajua, ila watu wana mambo yako underground, lakini mbele yetu wanacheka. Umeelewa? Ulivyomwita Glory, maana yake ulikuwa unampa utukufu, lakini lile jina lina shida shida kidogo kwa mbali.
Ni kweli. Kwa sababu hata wakati najifungua ni madaktari pale Bugando, mume wangu mimi ni daktari Bugando, lakini pia ni lecturer.
Umeelewa kitu? Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati najifungua mtoto nilikuwa kwenye koma, madaktari wote walisema nimekufa, maana anesthesia alinichoma sindano mgongoni, alikosea akachoma kwenye mshipa ambaye na chini. Kwa hiyo mimi wakati nafanya operation nilikuwa nasikia mpaka mapigo ya moyo yakaisha kabisa.
Ndio. Aha. Okay.
Mwisho wa siku nikaa namwombea Mungu, mwanangu nitamwacha na nani?
Ndio.
Naomba Mungu nisaidie.
Oh.
Kwa hiyo madaktari walikuja, walikuwa wamekuja kunizunguka, akasema huyu hawezi kupona tena.
Ndio. Ah, ah, ah.
Baadaye nikaona angels they are coming up and down. Alafu mwisho wa siku ndo nikakohoa.
Ndio.
Kwa hiyo madaktari wengi wakawa wanakuja kuniangalia wasema inawezekana jambo kama hili.
Ah, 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 ah.
Nilikuwa najifungua.
Unajifungua huyu. Namrudishia utukufu ambao ulikuwa umeharibiwa katika ulimwengu wa roho. Nafasi namba 1, division wastani wa A ambaye alikuwa amenyang'anywa, anauishi mtu mwingine ulioharibiwa kupitia jina, kwamba jinsi walivyokwama naye atakwama. Kuanzia sasa naondoa hicho kikwazo, naondoa huo mwiko, naondoa mipaka kuanzia sasa kwenye elimu yake. Kumbukumbu ya kushika na kupoteza, alikuwa akishika na kupoteza, naitoa hiyo roho ya kupoteza kwenye ufahamu wake. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Simama juu binti. Mungu anakupenda. Kuna binti mmoja anaitwa Maria. Unamjua Maria? Namuona kwenye masomo.
Ndio.
Yuko wapi huyo?
Rafiki yangu.
Sasa huyo binti anaitwa Maria, kuna kitu amekifanya kwao, lakini amepitia na bibi yake na mama yake. Maana yake uwezo wa nafasi yake alishauona, kwa sababu kwao kuna ni wataalamu fulani. Sasa hicho kitu anakiishi. Na maana amefanya kitu na kinaitwa Maria. Umemaliza naye form 4?
Ndio.
Nakomboa hatua zake kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moja, Maria achia; mbili, Maria achia; tatu, Maria achia. Asante Roho Mtakatifu. Namuona huyu binti anarudi katika nafasi sahihi na baraka zaidi na kwenye nafasi yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu anakupenda. Kuna siku nitapata muda wa kuongea na nyinyi, tutaongea mengi. Mungu akubariki. Jitahidi usome kwa bidii. Wewe unaingia form 5. Una miaka mingapi sasa hivi?
16.
Wakijitahidi usome, sawa? Kwepa vishawishi, sawa? Vya wakaka wakaka hawa wasikusogelea, mwambie nasoma najitafuta bado, sawa? Barikiwe sana. Amen.